Adhabu gani hiyo?
Anatakiwa apigwe ngumi ambayo itamweka sawa ili ajue kabisa kwamba anavyotusumbua sisi sio kwamba tunapenda. Yaani tunataka kabisa tumnyooshe. Sawa?
Kijana, hongera sana kwa kuwa mshindi kwa awamu ya kwanza.
Hivi ni kweli mimi siwezi kumkalisha Tale? Kwani ana uwezo gani mpaka mimi nishindwe kumkalisha? Na aliyakuwa nimeaminiwa na Jamhuri kuweza kufanikisha hii kazi bila kufeli. Niliambiwa kuwa Tale ni mtu hatari sana, kwamba hakuna mtu anaweza kupigana naye na akamweza. Sasa naanza kuamini.
Mbona kama hauko sawa afande?
Nipo sawa.
Acha kunidanganya. Macho yako yanadhihirisha kuwa haupo sawa. Kumbuka mimi ni afande mwenzio, lakini pia mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo haupaswi kunificha chochote.
Ni kweli sipo sawa. Nafikiria sana kuhusu Tale.
Hili swala la kwetu sote. Kwa hiyo haupaswi kunificha chochote.
Kwa nafikiri ni vipi tutampata Tale na alikuwa ni muda mrefu aonekane hapa mjini.
Da. Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho?
Una taarifa kuwa Tale amepoteza kumbukumbu?
Nini?
Hivi huyu kijana ambaye amepoteza kumbukumbu zake, umesahau kuwa haya mashindano hayamhusu?
Nakumbuka madam, ni makosa yangu.
Na baada ya kuwa amepoteza kumbukumbu, hata jina lake alifahamu. Mlimpa jina gani?
Tulimpatia jina la Walkman.
Oho, Okman. Kamwite.
Sawa madam. Walkman, madam anakuita.
Umeniita madam?
Unafahamu kuwa haya mashindano hauruhusiwi kushiriki?
Ndiyo madam.
Haya. Nenda katafute kazi za kufanya huko.
Sawa madam.
Dada, kwa nini wewe usimruhusu akashiriki kwenye haya mashindano?
Hapana.
Kivipi Satari amepoteza kumbukumbu?
Dokta aliniambia ile risasi aliyopigwa haikutoka katika ubongo wake, hivyo ilipelekea kupoteza kumbukumbu. Lakini kumbuka kuwa ingetoka tu ile risasi, Tale angepoteza maisha.
Hapa sasa kazi inaanza kuwa ngumu zaidi.
Eti ni kwa nini Workman wamemkataza kuingia kwenye haya mashindano?
Nimesikia ni kwa sababu amepoteza kumbukumbu zake, lakini pia jamaa mwenyewe anaonekana boya boya tu, kwa hata kama ukimweka kwenye mapigano ataumia bure tu.
Oh. Si wangemweka hivyo hivyo ili tumfundishe adabu.
Hivi ni kwa nini wewe unamchukia Hukuman? Kwani alikukosea nini?
Unataka kunitibua, si ndio?
Sio kukutibua, mimi nimekuuliza tu. Ni kwa nini wewe unamchukia Hukuman?
Inatosha. Zuzu, mchezo uanze.
Sasa kama alivyosema madam, mchezo unaanza sasa hivi, na huu mchezo sio kwa ajili ya kuuana, ni kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtu ambaye anaenda kumshenyenta, anaenda Kupigana kwa ajili ya kumpata mdogo wake na madamu. Kwa hiyo sasa ujiandae. Wewe ukipigwa ya kifua, wewe kijana, eh? Umelegea hivyo, eh? Kifua kifua iko nyama nyama hizo hata kwenye ndizi zimo, eh? Pambana mtoto wa kiume, angalia alivyonyotoka wewe. Na wewe mwangalie mrefu kama ngongoti. Wewe. Mrefu huo utapigwa moja ya mdomo alafu nanili. Kama tulivyoambizana tunaendelea na mchezo. We, kamekufa wewe umekaua. We, nyanyuka. Baga, mimi nilikwambia wewe mwili wako ni laini laini, nyote nyote, eh? Wewe huwezi kumpelekea moto mdogo wake na madamu, angalia sasa ulivyo. Wamekapiga. Wewe. Wewe. Nalengo waisha sana. Nyama hizo hata kwenye sambusa zimo. Kaone. Sasa kijana, kwanza nikupongeze kwa ushindi, sawa? Umepambana. Aka ka kijana umekapa za maana za mbavu za kichwa. Sasa madam, mimi nadhani mshindi wetu leo kama ulivyouona mchezo, mshindi wetu ni nani? Katema. Katema ndiye mshindi wa leo. Wewe usiniangalie. Unataka kupigana na mimi? Wewe.
Kijana, hongera sana kwa kuwa mshindi kwa awamu ya kwanza.
Asante sana madam.
Rose, utaandaa shindano linalofuata.
Sawa madam.
Mimi nimepoteza kumbukumbu zangu, sikumbuki kitu chochote kile. Ninavyovikumbuka ni maisha hapa hapa tu. Sasa nashindwa kujua mimi ni nani. Kwani mimi ni nani?
We boya, unalalalala nini? Alafu mbona unaondoka umwagi mtu? Kwa hiyo unataka kila siku paka tu tunakutafuta, si ndio?
Hapana mkubwa.
Alafu kujua kana dharau, eh? Yaani kila kikipotea lazima tukatafute. Mbona kanatusumbua haka, eh? Eti wewe, eh? Mbona unatusumbua sisi wewe kama nani?
Zuzu. Shh. Zuzu, unaongea sana. Hem, sema tumpe adhabu gani?
Ehe. Adhabu ya kumpa huyu ipo. Tena inajitosheleza kabisa. Yaani anatakiwa apewe chai, sawa, pamoja na chakula cha mchana. Shughulika naye.
Tuachane naye bwana, kwa kuwa tumeshampata, hakuna haja ya kufanya haya yote.
Umesahau majukumu alionipatia madam na uwezo wa kufanya chochote kile juu yenu. Adhabu gani hiyo?
Anatakiwa apigwe ngumi ambayo itamweka sawa ili ajue kabisa kwamba anavyotusumbua sisi sio kwamba tunapenda. Yaani tunataka kabisa tumnyooshe. Sawa? Hako hapo tayari ashachezea.
Aha. Adhabu ya pili?
Adhabu nyingine inayofuata. Sawa? Tena hii naona mbona kama umemlegezea, sijui nikuruhusu tena umpe nyingine au achana nayo. Fanya hivi. Sasa hivi kanatakiwa kachukuliwa kazima kazima, unakaona kalivyo? Peleka kwenye maji, katie mpaka ibaki hapa, pua liingie kwenye maji. Mwili wote uingie kwenye maji. Abaki hapa tu au anaona hivi. Peleka.